Asili TV, asili na halisi haipotei ndugu wangu. Leo tena amekuja ni vile vile Salum Misiro alimaarufu Misiro. Leo nimemtembelea dada yetu hapa, ni msanii mkubwa wa Bongo Movie. Kwa niaba yake nimetoka mbali sana kuja kumhoji kwa kutumia Asili TV. Dada yetu nasani mbele ya wapenzi watazamaji, anataka ajue nini anafanya, nini anaendelea, ama jambo gani ifanyike. Kwa niaba ya wapenzi watazamaji, karibu sana die.
Kwa majina mimi naitwa HANIFA RASHID Salum au jina langu la usanii naitwa HATUJU OG.
Jina ingine nimesema Hanifa Oh yeah, sawa.
Rashid Salum.
Sawa. HANIFA RASHID Salumu, wewe ni msanii ya Bongo Movie. Nasani hakuna mtu ambaye ajui wewe. Na ndio maana ametoka mbali huko je ajui wewe. Sasa ndiye anataka ajue ndani ya sanaa yako je wewe je. Vipi sanaa nafona na changamoto ama sanaa ina changamoto na madidi anakwenda die?
Sanaa changamoto zipo na sio kwenye sanaa tu. Changamoto hazikosi, yaani changamoto ni sehemu ya maisha.
Sasa unaambiaje juu ya sio ambayo ajiunge kwenye sanaa?
Mimi wasichana wenzangu nashawishi, yani nawasihi na wabembeleza sana waje kwenye sanaa.
Waje.
Kama mimi napenda sana sanaa.
Napenda sana sanaa. Sawa. Katika swala yako hii ambayo ya sanaa, vipi kuna nini nasema katika masimu yenyu hiyo? Akaunti sijui. Vipi nawe ipo ama?
Mi na akaunti Facebook, ilo HATUJU OG, Instagram HATUJU OG, na ni WhatsApp pia natumia. Anahitaji namba zangu. Pia YouTube pia ninayo channel yangu ya HATUJU Brand. Yeah.
Sasa unawaambiaje watesi watazamaji ndani ya hiyo nini hiyo channel yako pamoja na akaunti yako?
Mi akaunti yangu bado sijaanza kuposti kazi. Ila nimeshafanya kwenye akaunti nyingi sana. Akaunti kubwa sana nimefanya, kama kuna msanii mmoja mkubwa tu anaitwa Chumvi Nyingi. Nimefanya naye kazi sana tu, kuna series nimefanya naye Simba Mweusi, kuna Asili ya Kifo, kuna yani movie karibia hata tano si sita nimefanya naye. Kuna msanii mwingine mkubwa anaitwa Chili Mwenye Mkuu, nadhani hamna mtu asiyemjua. Nimefanya naye kazi sana tu. Kuna mwingine anaitwa Kimoka, naye pia ni mtangazaji wa TVE. Ila pia ana akaunti yake na ana kambi yake. Pia nimefanya naye kazi. Kuna mwingine Adam Leo anaitwa. Ni yani nimefanya na wasanii wakubwa wengi tu kazi. Yani ni sanaa naipenda na nimefanya nayo kazi sana.
Sawa, hapa alipo ambayo imekuja hapa, vipi hapa nafanya nini la muda hapa? Maana amekuona di nitafuta naona nije hapa di.
Hapa nimekuja kufanya kazi. Kuna baba mmoja maarufu sana anaitwa Maulid Pashambe. Ni mtu poa sana, japokuwa ni katili. Ana roho ngumu, lakini ndio hivyo hivyo tunaishi naye. Kuna mwingine anaitwa Shedafa, kuna Mwina, wote ni akaunti zao nafanya kazi mimi. Na nakubali na kazi zao ni nzuri.
Sawa, labda ndani ya hiyo kazi ambayo nafanya hapa kwa hiyo mtu ambaye umetaja wewe. Vipi hiyo nani ya Shedafa hiyo? Inasema ndio mmesema katili katili, vipi hajai kupiga wewe?
Kwanza atakagi masala kwenye kazi yake. Yaani bosi wangu yule bwana Pashambe hayana masiara.
Lakini mchawi kweli ile au mnakuaje? Mbona anakuwa na roho ngumu hivi?
Pashambe ni mchawi kweli.
Okay. Sawa basi mimi niseme nashukuru sana kama ndo ipo hivyo, kwa sababu hata mwenyewe kipindi nakuja huko umetambua kabisa kwamba naenda nafanya kazi pale, lakini ile mtu natambua ilivyo, si ndio hivyo? Kwa hiyo na wewe nakuwa nafanya heshima ndani ya kambi yenu, si ndio hivyo?
Kweli.
Sawa. Sasa labda kitu kingine ya kukuuliza kwamba ndani ya sanaa yako ambayo inafanya hii sanaa, kuna musee hiyo musee Ndunda ambayo imetoka mkoa wa Morogoro imekuja huku kabisa, huko ni mkoa wa Morogoro lakini ni ndani ndani kabisa huku. Huku ni ndani ndani. Sasa ile musee imetoka kuja kukutafuta wewe, naambiaje musee hatu?
Namkubali sana, nampenda.
Eh?
Tena namjali.
Anakusikiliza lakini sija kasema kiusushi usushi.
Hamna, ni kweli. Big up sana kwake.
Namkubali sana, Kwa sababu anajitahidi kuinua na vipaji ya mtu, kwa sababu tayari hapo ulipokuwa anaonekana hapo sio naonekana na yeye tu, naonekana dunia nzima.
Sana.
Si ndio hivyo?
Namshukuru sana. Hakuna kama yeye.
Sawa, Asili TV nasema asili na halisi haipotei. Sasa kwa kauli hii naomba ndugu zangu, Asili TV inapatikana mtandaoni. Isisahau kusubscribe, kukomenti pia na kushare. Labda neno ya mwisho kwa penzi watazamaji unaambiaje? Kwa Asili TV lakini.
Nawaambia waje kwenye sanaa, sanaa ni nzuri. Sanaa ni kazi kama kazi zingine, hamna shida yoyote.
Dada HATUJU, labda hii kazi ambayo nafanya hapa, wapenzi watazamaji watarajie nini hapo?
Watarajie mambo mazuri. Kuna kazi kubwa tena kazi nzuri sana, na sio moja, zipo tatu. Kuna moja inaitwa Kufuru, nadhani tangazo lake lishatupiwa, lipo YouTube kwenye akaunti ya Shedafa. Yaani ni mambo ni moto, yaani hiyo Kufuru ni kufuru kweli. Kuna nyingine inaitwa Yamini, hiyo kwenye akaunti ya Kido. Yaani sio Yamini tu, yaani hapo ndo uchawi upo humo, mapenzi yapo humo, yaani unajua tena, yaani mambo ni moto.
Kila kitu napatikana humo.
Yeah. Na kuna nyingine kwenye akaunti ya Moina inaitwa Mapenzi kwenye Kiza. Zote zipo YouTube. Yaani ukiingia YouTube ukiandika Moina, Frank Moina anapatikana YouTube. Utaikuta ni mpya, series kubwa na imetulia.
Asante sana wapenzi wa Asili TV. Leo hii kama ilivyosema, amekutana na dada yetu hapa, ameelezea kitu ambayo sisi wenyewe nimependa kipindi anaeleza. Kingine nataka niaulize swali ambayo ile kidogo sinajua si lazima iwe ya pelelezi pelelezi, naweza kajikuta kabahatisha die. Vipi nani? Nini nasema jimbo na mtu jimbo?
Eh, naye mume.
Hilo hapo mebana hapo. Sawa, ehe. Hiyo mume yako vipi naye anajua kama anafanya kazi huku?
Anajua na anapenda na anapenda kunisupport, namshukuru sana.
Ya, mepata bahati. Yaani mtu kusema die oh, kayudi yaji kama kuna kitu ambayo Hilo rafiki. Asante sana. Sawa, muda dada yetu, nchi yetu sasa hivi kama ilivyoona inakaribia kwenye masuala ya uchaguzi. Na kama anavyojua masuala ya uchaguzi, mama ameshikilia mitano, sasa anaelekea kuisha. Wewe ikiwa kama Mtanzania halisi ambaye najua masuala ya haya yanayokuja mbele yetu, wewe naambiaje ya Tanzania?
Mimi wa Tanzania naambia kazi iendelee, mitano tena.
Ro? Sio nakuwa nafiki, maana nyingine nasema alafu nafiki nafiki. Ipo katika moyo.
Na kutoka moyoni kabisa namsupport sana Mama Samia kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, pia ni mama yangu, pia ni kiongozi wetu. Namsupport sana, mitano tena.
Sasa nasema hivi Asili TV, japokuwa nasema halisi asili na halisi haipotei, basi naweza nikaongezea kwa kusema dada yetu hapa alivyosema dada HATUJU, hilo nimepatiaje? Kazi iendelee. Tuseme kazi, Twende kande, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Asante sana die.
Yeah.